Mambo safi.
Umetoka kufanya uchambuzi kidogo nini, na nataka tuendelee na masuala ya kiuchambuzi pia. Tugusie mechi ya jana ya Yanga. Ni mechi ambayo kwa namna moja ama nyingine watu hawakutegemea Young Africans kupoteza ule mchezo, kulingana pengine na historia ambayo wanao Yanga na Dodoma Jiji katika michezo ambayo tayari wamekutana. Hebu tutanabaishie kidogo, ulikuwa ni mchezo namna gani?
Of course ilikuwa mechi nzuri, lakini unajua unavyozungumza Yanga kupoteza kinaonekana kama ni kitu cha maajabu kidogo, kwa sababu Yanga ina muda mrefu haijapoteza. Mara ya mwisho Yanga kupoteza ilikuwa 2024, wanafungwa na Tabora.
Kupoteza mchezo.
Kwa hiyo ni muda mrefu sana hawajapoteza, lakini unajua mara nyingi Yanga wanabebwa na bahati, yani wana bahati, ndio maana sometimes yani of course ubora upo.
Sio ubora wa kikosi halisi.
Sasa huwezi kuwa na bahati kama pia una kikosi bora. Kwa hiyo ukiwa na kikosi bora na bahati pia inakuja karibu yako zaidi. Wanasema mwenye nacho huongezewa, eh. Kwa hiyo Yanga kwa kiwango kikubwa kuna mechi nyingi ambazo wanashinda sio kwa sababu walikuwa bora sana uwanjani kuliko timu zingine, ila wanashinda kwa sababu ya bahati. Yaani bahati inawabeba kwa kiwango kikubwa sana. Mimi nitakutajia mechi kwa mfano. Unaona mechi dhidi ya KMC ni mechi ambayo yes, ilipaswa imalizike kwa sare, lakini makosa ya mwamuzi aliwanyima penati KMC ambao pengine kama wangeipata pengine wangepata bao na mechi labda ingeisha kwa 1-1.
Ya juzi.
Manake wangepata ile penati wakapata bao, ile mechi Yanga asingeshinda. Kuna mechi ya dabi ambayo ilichezwa Zanzibar ya bila bila, mwamuzi alifanya makosa akawanyima Simba bao, mechi kaisha kwa sare. Pengine ile mechi si Yanga angepoteza. Kuna mechi ambayo ilichezwa pale Meja Isamuhyo, sare ya 2-2. Makosa ya Simba kizembe kizembe, Yanga wakayatumia wakaenda kusawazisha, ikaisha 2-2. Umeona? Kuna mechi na Mbeya City ambayo ilichezwa Mbeya pale. Dakika za mwishoni Mbeya City wanapata nafasi moja nzuri, Djigui Diarra anaenda kuokoa ile. Umeelewa eh? Bahati gani kwenye mazingira fulani tatatata hivi anaokoa, Yanga inabaki inarudi mchezoni.
Kwa hizo ni bahati.
Mechi inaisha kwa sare ya bila kufungana, anapata alama moja. Kuna mechi na Namungo, kama unakumbuka, Yanga shinda bao 1-0. Ile mechi Namungo alipata tuta, mwamuzi akameza filimbi, hakuwapa Namungo. Wangeshinda, wangepewa ile penalti labda wakashinda, ingekuwa 1 na mechi ingeisha kwa sare ya 1-1. Ni zaidi ya mechi tano ambazo Yanga wamepata matokeo kwenye mazingira ambayo yanahusisha bahati ndani yake. Yani ilifika fika wakati kwenye ubora sasa wametai na mpinzani, lakini kwa sababu ya bahati walionayo wakapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni mechi nyingi. Kwa hiyo ndio maana nasema Yanga kushinda, zipo mechi ambazo wameshinda kwa bahati, ila ukiangalia kwenye performance wise walistahili kupoteza.